Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Ijue historia ya Bunge la Tanzania kuanzia mwaka 1960 mpaka mwaka 2019. Mwandaaji ni Elvan Istanbul. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri tafadhali niandikie huko. Vijana wengi wa siku hizi hawajui historia ya bunge. Hivyo nimeona wiki hii nitumie safu hii kuelimisha wale ambao wako gizani kuhusu bunge letu. Nianzie Agosti 30 mwaka 1960 ambapo ulifanyika uchaguzi ili kupatikana wajumbe wa kuchaguliwa kuingia katika baraza la kutunga sheria ambalo lilibadilishwa jina na kuwa bunge, yani National Assembly, kupitia sheria ya Tanganyika Order in Council ya mwaka 1961, au pia ilikuwa inaitwa Constitution Assembly of Tanganyika ya mwaka 1961. Tangu bunge lianzishwe mwanzoni mwa miaka 1961, limeongozwa na maspika 7 katika kipindi chote tangu tupate uhuru hadi leo. Abdul Karim Yusuf Al-Bahai Karamji alikuwa ndiye spika wa kwanza wa bunge huru la Tanganyika kuanzia mwaka 1959 hadi Desemba 26 mwaka 1962. Spika wa pili ni Adam Sapi Mkwawa. Alishika wadhifa huo kwa vipindi viwili, Novemba 27 mwaka 1963 hadi Novemba 19 mwaka 1972 na Novemba 6 mwaka 1975 mpaka Aprili 25 mwaka 1994. Spika wa tatu alikuwa Erasto Mang'enya kuanzia Novemba 20 mwaka 1973 mpaka Novemba 5 mwaka 1975. Pius Msekwa alikuwa spika wa nne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lakini pia Pius Msekwa ndiye spika wa bunge la kwanza la vyama vingi la mwaka 1995. Msekwa alikalia kiti cha uspika kuanzia Aprili 28 mwaka 1994 hadi Desemba 28 mwaka 2005. Samuel John Sitta ni spika wa tano katika bunge la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Desemba 28 mwaka 2005 mpaka Novemba 10 mwaka 2010. Aliongoza kwa kauli mbiu ya kasi na viwango. Anna Makinda ni spika wa sita na ni mwanamke wa kwanza kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Oktoba 30 mwaka 2010 mpaka sasa hakuna mwanamke mwingine yeyote aliyekuwa spika. Akaingia Spika Job Ndugai kuanzia Novemba 17 mwaka 2015 hadi sasa. Spika Karamji alikuwa spika toka wakati wa ukoloni. Aliendelea kuwa spika mpaka Desemba 26 mwaka 1962. Mwaka 1962 hadi mwaka 1964, mabadiliko makubwa ya kikatiba yalitokea baada ya bunge la Tanganyika kujibadilisha na kuwa bunge la katiba. Moja mabadiliko ilikuwa ni sheria zote zilizopitishwa na bunge zilisainiwa na Rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere badala ya gavana. Pia Rais wa Tanganyika alikuwa na nguvu ya kulivunja bunge. Hata baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 1964 na hatimaye muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliozaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aprili 26 mwaka 1964, Bunge la Jamhuri liliendelea kutumia katiba ya Tanganyika kama katiba yake na pia makubaliano ya muungano yalitumika. Mwaka 1965 chama kilishika hatamu, hivyo bunge likapungua nguvu yake na kufanya kamati kuu ya chama kuwa juu ya dola. Kwa maana nyingine, taasisi za serikali zikawa chini ya chama kimamlaka na kufungua ofisi zake kila taasisi ya umma. Katika kipindi hicho cha mpito kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1977, bunge lilikuwa linatumia katiba ya Tanganyika kama katiba ya mpito. Hata hivyo, ndio wakati huo baraza la wawakilishi lilipoundwa huko Zanzibar. Kuanzia hapo ukaanzishwa utaratibu wa baadhi ya wawakilishi kutoka baraza la wawakilishi Zanzibar kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano, utaratibu ambao upo hadi sasa. Mabadiliko ya kikatiba yalisababisha kupatikana kwa katiba ya kudumu ya mwaka 1977 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hayakuathiri sura ya bunge, kwani lilibaki kuwa na sura ya demokrasia ya chama kimoja cha siasa.
Uendeshaji wake ukiwa kama wa Uingereza, ambapo chama kilisimamia serikali. Chama tawala kilipata mamlaka ya kuiendesha serikali na bunge katika dhana ya chama kushika hatamu. Hivyo spika alitoka chama tawala. Marekebisho ya 5 ya katiba ya mwaka 1984 yalilenga pia kuliboresha bunge na uwezo wake. Katibu wa bunge pamoja na sekretari wake walitajwa ndani ya katiba na majukumu yao. Mwaka 1992 kulifanyika mabadiliko ya 8 ya katiba ya nchi, ambapo vyama vingi vya siasa viliruhusiwa. Jambo hilo lilisababisha bunge nalo kutengeneza upya kanuni zake ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Marekebisho ya 8 ya katiba yalianzisha kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa chama cha upinzani kilichofikisha asilimia 30 ya wabunge wote kuunda serikali kivuli. Kadhalika, mwaka 1995 wakuu wa mikoa walikoma kuwa wabunge kutokana na nyadhifa zao. Bunge la saba la mwaka 1995 ndilo lililokuja na historia ya kipekee ya kibunge na kufanya vyama vya upinzani NCCR Mageuzi, CUF, Chadema na UDP kupata uwakilishi bungeni pamoja na chama tawala cha CCM. Idadi ya wabunge ilifikia 275. Ilichangiwa na matakwa ya sheria yaliyohitaji idadi ya wabunge wanawake kufikia asilimia 15 ya wabunge wote. Mwaka 1996 bunge lilihamishia shughuli zake Dodoma kutoka Dar na kufanya baadhi ya vikao vyake katika jengo la makao makuu ya CCM, lakini vikao virefu vikabaki kuendeshwa Dar es Salaam, Karimjee Hall pale. Hata hivyo, muda mfupi baadaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilihamia rasmi Dodoma na ofisi kuu ya bunge kuwa mtaa wa Makole na mikutano yake kufanyika katika ukumbi unaojulikana kama ukumbi wa Pius Msekwa. Katika bunge la 8 la mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, vyama vya upinzani vilishindwa kufikisha asilimia 30 ya wabunge wote, hivyo kusababisha kuunda kambi ya upinzani bungeni. Hapo ndipo bunge likapitisha sheria ya chama cha upinzani kuunda kambi rasmi ya upinzani kikifikisha asilimia 12.5 ya wabunge wote. Bunge la 9 kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2010 liliundwa na vyama vya CCM, Chadema, CUF, UDP na TLP, na idadi ya wabunge iliongezeka kutoka 295 hadi 323, huku wabunge wanawake wakifikia 100. Bunge la 10 baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2010, kwa mara ya kwanza Tanzania ilipata spika mwanamke Anna Semamba Makinda. Kadhalika, bunge la 10 ndilo bunge lililoingiza vijana wengi, na mwaka 2015 Makinda akamwachia msaidizi wake Job Ndugai ambaye analiendesha bunge akiwa spika hadi hivi leo. Mwandaaji wa makala hii ni Elvan Stambul, msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Asante sana kwa Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako kwa vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.